Kwa hiyo kwa namna pekee ni kituo chenu, ni eneo ambalo wakiendelea kutuwezesha tutaweza zaidi, na baadaye tuhakikisha kwamba tunakilea kizazi ambacho hakitakuja kuwa panyarodi, kitakuwa ni watu wanaojituma, wenye kuhitaji, yani wenye kuweza kufanya jambo lao kwa uwezo. Na walimu wetu kama unavyoona, muda mwingi sasa hivi tunajenga competence base. Competence base ni kwamba mwanafunzi au mtoto akimaliza awe na kaujuzi fulani katakachomfanya aishi, badala ya kusema tu anatafuta ajira mahali pengine, ukizingatia kwamba sasa hivi ajira pia imekuwa changamoto. Kwa namna ya pekee A4 Chicks tunawashukuru sana na karibuni, karibuni sana, muda mfupi tu.
Lakini niseme tu A4 Chicks ni wafugaji wa kuku, lakini pia wanazalisha mayai kwa ajili ya kutotolesha na wauzaji wa vifaranga kwa Mkuranga. Kwa hiyo kama wanafamilia wa Mkuranga tunatamani kesho na kesho kutwa zao la A4 liwe kwa niaba ya watu wa Mkuranga. Tukianzia hapa, manake tutakuwa tuna nafasi ya kufeel, ya kushiriki katika maendeleo ya Mkuranga. Na tunaamini darasa la awali ndio chimbuko la elimu ya msingi kabisa. Na tukianza na hawa tutapanda nao mpaka tuone wanapofika ni wapi, ili tuweze kwenda nao sambamba. Lakini hawa ndio waajiriwa wa kesho kama ambavyo mratibu ulisema. A4 Chicks ina wafanyakazi wachache kwa sababu ndio imeanza mwaka 2019 hapa. Kwa hiyo ni kampuni ya vijana ambayo imekuja kwa ajili ya kuleta ajira, lakini pia kujipambanua na changamoto zilizopo katika swala zima la ajira. Kwa hiyo tutaomba ushirikiano wa kwenu ili tuweze kufika sehemu mbalimbali.
Lakini tunapenda kutoa shukrani sana katika msaada ambayo imetupatia shuleni. Nadhani vijana wamefurahi na wameupokea kwa bashasha, na hii ndiyo inaonyesha kwamba wawekezaji wetu, lakini na serikali pamoja na taasisi mbalimbali tunajenga ushirikiano. Lakini niwashukuru walimu katika jitihada zao mbalimbali nazo za kujiweka wazi katika zile changamoto ambazo zipo hapa shuleni na kuwaona wafadhili wetu na kuwaeleza nao vile vile kuzipokea na kuweza leo kufanikisha. Mimi nawapongeza sana.
Tunashukuru sana na tunawaahidi kuwa tuko pamoja na nyie, na tunaomba tuendelee na ushirikiano huu wa kusaidiana, na sisi katika vifaa hivi mlivyotupa tutajitahidi kuvitunza na kuzidi kuwapa elimu watoto wetu jinsi ya kuvitunza. Tufikishieni salamu kwa mkurugenzi wetu.
Kipekee mimi kama mtendaji wa kata niwapongeze sana A4 Chicks kwa kuona uhitaji uliopo kwenye eneo lenu la uwekezaji na kuamua kuchukua hatua. Mtu mwingine angeweza kanyamaza tu, lakini mmekuwa na moyo wa utoaji na mnaweza mkahisi mmetoa kidogo, lakini sisi kwetu ni kikubwa sana, kwa sababu kinakwenda kuwasaidia watoto hawa na hawatawasahau. Na ni maombi yetu kwamba muendelee kuwa tuna ushirikiano mzuri kama mlivyoonyesha. Sisi tuko tayari kushirikiana na nyie kama nilivyosema tangu mwanzo. Na A4 Chicks nafikiri mwenyekiti ni shahidi, sio msaada wa kwanza kwenye kijiji hiki. Wameshatoa tofali kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa sekondari ya Kitumbo, na walitoa tofali nyingi tu, tena zile zenye kiwango cha serikali. Na pia leo hii wamekuja kusaidia kwenye shule ya awali ya watoto. Ni jambo jema sana. Salamu hizi nitazifikisha kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mkuranga, na naamini mkurugenzi atazifikisha kwa mkuu wetu wa wilaya. Wanapenda sana watu ambao wana mioyo ya kuisaidia wilaya ya Mkuranga, hasa kwenye swala la elimu. Kwa hiyo mmefanya jambo zuri na kubwa. Nafikiri mkurugenzi wa A4 Chicks yuko hapa, hata kama ni mwakilishi lakini ndio mkurugenzi tuliye naye leo. Tunashukuru sana na ufikishe salamu kwa wale wengine ambao hawajaweza kuwa nasi.